Kijiji cha Mvezo kilichopo mkoa wa Transkei, Afrika Kusini, mnamo 1918 Julai tarehe 18 alizaliwa mvulana aliyepewa jina la Rolihlahla Mandela. Jina hilo la lugha ya Xhosa lina maana anayevuta tawi la mti, lakini kwa wengi alikuwa mtu aliyetikisa dunia nzima. Alikuwa mtoto wa ukoo wa kifalme wa Tembu, lakini maisha yake hayakuwa ya kifahari. Baba yake Henry Mandela alifariki akiwa mdogo sana na hivyo kulelewa na mfalme wa kabila lao. Ndipo alipojifunza nidhamu, ushujaa na maana ya haki, mambo yaliyomjenga kuwa kiongozi wa baadaye. Mandela alipenda kusoma. Alianza elimu ya msingi katika shule ya mishonari na hapo ndipo alipopewa jina la Nelson na mwalimu wake mzungu. Alipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Fort Hare, chuo pekee kwa Waafrika wakati huo. Lakini Mandela hakutii kila kitu. Alifukuzwa chuoni kwa kushiriki mgomo wa wanafunzi akidai haki. Baadaye alihamia Johannesburg ambako alifanya kazi za kawaida: fundi, mlinzi, mpishi, huku akijisomea sheria kwa juhudi binafsi. Mandela hakukata tamaa, alijiunga na chuo kikuu cha Witwatersrand kusomea sheria akiwa mmoja wa weusi wachache kabisa waliokuwa katika darasa hilo. Aliamini elimu ni silaha bora ya mapambano, na hapo ndipo moyo wa uongozi ulipoanza kuchukua nafasi yake. Mvulana wa kijiji sasa alikuwa mwanasheria, mwanafunzi wa haki na mpenda watu wake. Nelson Mandela alijiunga rasmi na chama cha ANC, African National Congress, chama kilichopigania uhuru wa Afrika dhidi ya ukandamizaji wa kikoloni na ubaguzi wa rangi. Akiwa pamoja na vijana kama Walter Sisulu na Oliver Tambo, waliunda tawi la vijana ANC Youth League waliotaka mabadiliko ya haraka, mabadiliko ya kweli. Mandela alikuwa sauti mpya ya ujasiri. Hakukubali kukaa kimya wakati watu wake wanadhalilishwa, kuonewa na kunyimwa utu.